Kipindi hiki kimedhaminiwa na PBZ.
Benki yako kiganjani mwako. PBZ Bank inakuletea huduma ya mobile banking iliyoboreshwa zaidi. Pata huduma hii sasa kwa simu ya aina yoyote, iwe simu janja au kiswaswadu. Kupata huduma hii ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 40 alama ya reli ili kujiunga. PBZ Mobile Banking inakupa uwezo wa kujua salio la akaunti yako, kupata taarifa fupi ama ndefu juu ya akaunti yako. Tuma pesa kwa akaunti zako nyingine ndani ya PBZ. Tuma pesa kwa mitandao ya simu na benki nyingine kwa haraka. Toa pesa kwa wakala wa PBZ bila kadi au kidole. Lipa bili zako kwa usalama na haraka sana. Piga sasa nyota 150 nyota 40 alama ya reli kurahisisha huduma zako. Akaunti yako kiganjani mwako. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Karibu mtazamaji, yapo mengi nataka kuzungumza na wewe, lakini nataka ufahamu kuwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anafanya mambo makubwa katika kuiongoza na kuitumikia Zanzibar. Yote kwa yote anagusa kila sekta. Sekta moja moja tutazizungumzia, na leo hii nataka nikuonyeshe kwa namna gani sekta ya bandari anavyozidi kuikuza na kuitanua. Leo hii hapa imepigwa saini ya mkataba wa bandari ya Mpiga Duri. Bandari hii inakwenda kuwa bandari ya kisasa, inakwenda kufungua milango zaidi watalii, lakini vile vile wageni mbalimbali na wafanyabiashara watafaidika sana na bandari hii. Mimi ni Hamisi Holela na hiki ni Kishindo cha Dr. Mwinyi.
Huu utakuwa mfano wa kwanza mkubwa wa ushirikiano wa aina hiyo, na ndio maana leo nimetaka jambo hili lifanyike Ikulu, tuonyeshe umuhimu wa sera hii yetu, lakini ukubwa wa mradi huu ambao tunaenda kuutekeleza. Waliozungumza kabla yangu wamesema ukienda sasa hivi pale bandarini, unataka kwenda Dar es Salaam au Pemba, hali si nzuri. Ile sehemu imezidiwa, inaleta msongamano mkubwa, hata usalama wake ni mdogo. Kama serikali tuna kila sababu ya kufanya mabadiliko makubwa, na mimi nilisema wazi kabisa, sitaki tuvunje tujenge tena. Nataka tukatengeneze sehemu nyingine yenye mambo makubwa ya kisasa. Tulivyoiona terminal hapa ilivyoonyeshwa ni kama airport vile, hakuna tofauti, au pengine hii nzuri zaidi ya airport. Hii itakuwa ni bandari ya abiria. Wakati nazungumza katika shughuli ya ufunguaji wa barabara, nilisema kwamba tumejipanga sasa kuwa na usafiri wa umma wa aina kadhaa, sio moja. Tutakuwa tuna usafiri wa umma wa barabara ambao utakuwa na mabasi ya gesi asilia au ya umeme ili kutunza mazingira. Nikasema tutakuwa tuna usafiri wa treni kutoka Malindi mpaka Bububu kama zamani. Nikasema pia tutakuwa tuna usafiri wa majini kwa kutumia water taxi. Sasa nikataka kusema na ndege, nikaona hapa watu wataniona sasa nimezidi. Lakini mmesikia nyinyi wenyewe hapa. Design hii ina mambo matano makubwa. Kwanza ni usafiri wa meli zetu hizi tulizozizoea za Dar es Salaam na Pemba. Ya pili wamesema kutakuwa kuna ile wanaoita ro-ro. Maana yake ni usafiri wa boti zinazobeba magari na mizigo ambayo ni loose. Ya tatu kutakuwa kuna teksi za kwenye maji. Ya nne kutakuwa kuna ndege za baharini zinazotua kwenye maji. Na ya tano wamesema kutakuwa kuna marina. Marina ni ile maeneo yale ambayo boti hizi zinapaki. Kwa hiyo huu ni mradi mkubwa sana ambao una phase. Tuna uhakika kwamba baada ya kukamilika utabadilisha mandhari ya Zanzibar na utaleta usafiri wa umma uliokuwa ni wa kisasa sana.
Najaribu kuzungumza na wadau mbalimbali, washiriki, lakini pia Wazanzibari wanazungumziaje kasi hii, wanayaonaje maendeleo haya katika kishindo hiki cha Dr. Mwinyi?
Tunapozungumza kufanana na miji mingine, ni lazima zile incentives za muhimu katika mji kama huu ziwepo, ikiwemo bandari, airport na maeneo mengine ambayo ni fursa. Na hii sehemu ya usafirishaji. Anachotufanyia leo Mheshimiwa Rais kwamba leo tuna saini contract hii kwa ajili ya bandari hii ya Mpiga Duri. Maanake sasa tunaenda kuondoa lile changamoto na tatizo sasa la usafiri. Watu walidhani tu kwamba bandari hii itakuwa kama zile bandari nyingine. Hii iko unique kidogo. Bandari ya kwanza kwa Tanzania ambayo itakuwa ndani yake imeingiza na teksi za baharini. Hii ni kitu unique ambacho nadhani ni nchi chache duniani ambazo wanatumia staili ya bahari.
Tuna mpango ambao Dr. Mwinyi amekuja nao kutokana na mazingira ya bahari na miundombinu katika usafiri wa umma, tunaanzisha water taxi, yani teksi za majini, ambapo ukitaka kwenda Kizimkazi na kwa simple na ukumbukwe, pia tunajenga bandari ya Kizimkazi na tutajenga bandari ya Nungwi. Kwa hiyo itakuwa simple kwa unaenda kaskazini unaweza kushika Mkokotoni au ukashuka kule hizo water taxi na kupitia huku Kizimkazi. Nataka kusema kwamba Dr. Mwinyi anatekeleza ilani kwa sababu kwa mfano ukiangalia ilani ya CCM ilizungumzia bandari kubwa moja tu ya Mpiga Duri, lakini pia Dr. Mwinyi ameenda mbali zaidi, anajenga bandari ya Wete. Bandari ya Wete itakuwa bandari kubwa makontena, na tayari kwa taarifa zenu ile tunaita feasibility study ambayo wamefanya Wajerumani imekamilika. Lakini pia tunajenga bandari nyingine ya abiria kama hii tunaoijenga hapa kwa Mpiga Duri ambayo itakuwa Shumba mjini pale Micheweni na ishafikia 75%. Kwa maana hiyo Dr. Mwinyi anaimarisha bandari kila pahala akijua kwamba ndio entry point ya nchi yetu.
Hii hatua ya kuongeza au kutia saini mkataba wa bandari mpya Mpiga Duri ni hatua nzuri ambayo sisi kama wadau imetufurahisha sana, kwa sababu kwamba tukiangalia bandari yetu ambayo tunatumia Malindi ni ndogo, bandari ambayo kwamba ina foleni kubwa kiasi cha kwamba changamoto nyingi ambazo tunazozipata katika bandari ya Malindi nafikiria katika bandari ya Mpiga Duri zitaondoka.
Maendeleo ambayo amekuja nayo Mheshimiwa Mwinyi na anaendelea kuleta maendeleo mengine. Hili tuna appreciate sana sisi wananchi wa Zanzibar na sisi wadau wa eneo hili la bandari. Utaji saini huu utasaidia sana sana sana, kwa sababu bandari ya Malindi ambayo inatumika kwa ajili ya abiria sasa hivi ni bandari ambayo ina mix, kuna mizigo, kuna abiria, kuna loose cargo pale, kuna containers. Kwa hivyo utaji saini huu na ujenzi huu utasaidia sana abiria wata move kutoka bandari ya Malindi na kuelekea katika bandari ya Mpiga Duri, na hii itaipa nafasi kidogo bandari ya Malindi ili iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi. Hili ni jambo la faraja kwetu sisi Wazanzibari na jambo la kupigwa mfano kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuletea maendeleo kama haya.
Tutakuwa na kituo cha mabasi, kwa hiyo tutakuwa na muunganiko ama tunaita tripod, yaani tutakuwa na vyombo vya bahari, tutakuwa tuna vyombo vya anga na pia tunahudumia vyombo vya ardhini kupitia kituo kikubwa kabisa cha bus station ambacho tutakuwa tunahudumia vyombo vya abiria ama public transportation. Mradi huu pia utakuja na maeneo mengi tu ya biashara ambayo itawezesha sasa duty free zoning, ambao watakuja wadau wa international, yani wafanya biashara kutoka nje kuweza kuonyesha biashara zao mbalimbali, lakini pia itafungua soko kwa wale wafanya biashara wa ndani ama wazalishaji wetu wa ndani sasa kuweza kushowcase ama kuonyesha biashara zao kwa watalii mbalimbali ambao wanatumia bandari zetu, hususan tukizingatia takriban wasafiri, tunahudumia takriban wasafiri wa milioni 2.5 kwa mwaka ndani ya bandari zetu. Hilo ni soko kubwa sana, na tumeangalia pia kurejesha taswira kwa bandari yetu isiwe tu kituo cha usafiri, bali itakuwa kituo cha utalii, kitakuwa kituo cha mapumziko, na hata hivyo kitakuwa na kituo kikubwa cha biashara. Bandari hii itaenda kuondoa kabisa muonekano wa bandari zetu, na ndio mwenendo ambao tutakwenda nao katika bandari zetu nyinginezo ambazo tutazijenga. Na muda ambao wa kutekelezaji mradi huu unategemewa ndani ya miezi 36 baada ya kusaini mkataba utakuwa mradi huu umekamilika.
Ukija kwenye huduma za kiafya, michezo, sina haja hata kukuambia kwa sababu wewe mwenyewe unajua nini kimetokea kule Amani. Hali ya Amani tunaiona ilivyo. Kwa hivyo ni yote ni kuimarisha michezo. Lakini ukija kwenye sekta ambayo mimi mwenyewe niko kama naifanyia kazi sasa hivi ni swala la bandari. Umeona jinsi ambavyo usafiri umerahisishwa kati ya Unguja na Pemba, lakini huduma kwa watu ambao wanaleta bidhaa zao, sote tumeshuhudia. Juzi tulikuwa Fumba kule tumeona, na leo hapa tunakuja kutia saini mwendelezo wa bandari zetu ambayo pale Mpiga Duri au Maruhubi Pakishakuwa pametengenezwa, nadhani itakuwa zaidi ya Ulaya. Kwa sababu sisi Ulaya walijenga zamani, sisi tunajenga kisasa. Na mimi nimpongeze sana Rais Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, na nadhani baada ya miaka mitatu minne Zanzibar haitokuwa kama hito, itakuwa ni zaidi. Hata huko Dubai nadhani tutawapita.
Mtazamaji, hili ni eneo la Maruhubi hapa visiwani Zanzibar. Inajengwa bandari ya ICD, bandari ya mizigo, ambapo bandari hii itakwenda kukamilika na kusaidia sana huduma za makontena. Tutaona sasa zile heka heka zilizokuwa pale Malindi zitahamia hapa kuhakikisha kwamba huduma ya makontena inarahisishwa. Mizigo itapokewa kwa wakati na makontena yatatua hapa. Tutayaona yote hapa kupitia kishindo cha Dr. Mwinyi. Injinia, tunaingia kwenye eneo gani hili?
Hii ni kwanza tunachojenga hapa ni ICD ya makontena, ya kuwekea makontena, na hii eneo lote linaloonekana hapa ambayo tumeweka hiyo zege ndio kontena zitakapokuwa zinakaa.
Yeah.
Kontena zote za mzigo zitakuwa zikitoka bandarini zinakuja zinahifadhiwa hapa.
Okay.
Mimi ndio manager mradi wa hii project. Sisi ni kampuni yetu ya ujenzi ya Mzawa inaitwa Multistruct Building Contractors. Na hii kazi ya kujenga hii ICD tumepewa, tumeanza mwezi wa 3 na tunaikamilisha mwezi wa 8, ni wiki ya kwanza. Ndio tunategemea kuikamilisha. Kama mnavyoona hapa ndio tunakamilisha hii, tuko mwisho mwisho wa kukamilisha hii tunaita hard stand, hii ndio zege ya chini. Tukishamaliza huku tutakamilisha hii ofisi hapo ambapo ni administration block, alafu kuna workshop, alafu pia kuna inspection yard kule.
Okay.
Ndio.
Eneo hili lina ukubwa kiasi gani?
Eneo hili lina square mita 18,000. Container zote zitakazotoka bandarini zitakuwa zinakaa hapa.
Yale ni makontena inakuwaje?
Haya nadhani ni hizi ni container tupu.
Aha.
Nadhani zinawekwa hapa kwa muda tu.
Okay.
Zinawekwa zinarudi, lakini hapa nadhani zitakaa sasa container ambazo za mizigo.
Sawa. Kwa ukishamalizika tu itakuwa ni kufungua na kuanza kuweka kontena.
Kabisa. Sisi mwezi wa 8 wiki, tunategemea mwezi wa 8 wiki ya kwanza tukabidhi huu mradi. Gari atakuwa anaingia hapa kuzunguka hapa, kuna geti la kuingilia na kutokea. Kazi la ya ukuta huo ndio mwisho, na umejengwa kipindi hiki, sio kwamba ulikuwepo, hapana.
Ukuta huu ndio utaishia hivyo hivyo eh?
Tumeujenga ndani ya hii miezi mitatu hii. Kwa kweli sisi tunashukuru sana. Ukiangalia hii kampuni yetu ni kampuni ya kizawa. Wafanyakazi wote hapo unaowaona nadhani wote ni wazawa wa hapa hapa, na walioajiriwa karibu wote ni wa hapa hapa Zanzibar. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli sana sana, na tunayaona ni vitu ambavyo vinaonekana ukilinganisha palipokuwa hapa miezi mingapi miwili mitatu iliyopita na leo, mtu akija hapa anashangaa kweli. Ni maendeleo makubwa sana sana kwa kweli.
Nakaribisha sana wafanyakazi, wasichana wenzangu, wanawake wenzangu, kwa hiyo wajumuike na hizi kazi, maana unasema wanawake, wanaume wanaweza kupambana nazo, lakini na sisi wanawake tunaweza. Kazi inapotokea hii na wanawake nao tunaomba wajitokeze, na sisi wanawake tunaweza sana. Fanya kazi vizuri, unajituma.
Nashukuru kwa bandari kunipatia ajira kama kijana, kufanikisha kutimiza ndoto zangu za kuoperate chombo na kuwa operator katika shirika la bandari. Chombo ninachoendesha kinaitwa Reach Stacker. Kazi yake hichi ni kuchukua container, kumpakilia kwenye trailer ama kuchukua container chini kuipanga sehemu yake husika. Kwa hii inaitwa Reach Stacker ama RC. Kwa hiyo huu mwaka wangu wa pili kwa Reach Stacker kuendesha, lakini hapo nyuma miaka kama mitatu minne nyuma Nilikuwa naendesha forklift. Fursa zitakuwa nyingi sana za ajira, sababu kutakuwa kuna kazi nyingi sana, operator, makarani, nadhani na sekta nyingine tofauti tofauti. Kwanza nampa hongera, la pili tunashukuru kwa vijana kutuinua, la tatu wamefanya mambo makubwa sana kututengezea bandari, kutusaidia vijana kupata ajira kama hivi. Vijana tumepata angalau wakati na sisi kufanya kazi, kuonesha usanifu wetu, kuonesha uwezo wetu wa kufanya kazi na kadha wa kadha.
Shughuli inaendelea, iwe usiku iwe mchana, kuhakikisha kwamba mambo haya yanakamilika kwa wakati. Miradi ya kimkakati ndani ya serikali ya awamu ya 8. Hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi.
Kwa upande huu kuna ujenzi wa bandari kavu ya mizigo, na kwa upande huu mwingine wanatarajia kujenga bandari ya abiria ambayo inaitwa Mpiga Duri. Kwa maana hiyo hapa zoezi la ujenzi linaendelea, na hivi sasa pia tunaendelea kupokea kontena tupu ambazo zinaendelea kufika hapa kutoka bandari kuu pale Malindi. Watu tupo tunaendelea na majukumu yetu kama kawaida. Namshukuru sana Dr. Mwinyi kwa kazi nzuri anayoifanya. Ni kweli anafanya kazi kwa bidii na ni rais anafanya kazi yake vizuri, na tunaona maendeleo kwa sababu ni vitu vyenye kuweza kutamkika na kuonekana. Kwa kweli anafanya kwa vitendo. Ujenzi huu ni miradi mikubwa, na hata huo ujenzi wa bandari ya abiria pia ni mradi mkubwa na utajenga fursa kubwa sana ya kiuchumi, kwa sababu ni maendeleo ambayo yanaonekana, yataishi vizazi na vizazi.
Kwa sisi wawekezaji tunafurahi kwa sababu uwepo wa hizi miundombinu unasaidia sana sisi wageni wetu kuweza kufika kwa urahisi, wageni wetu wasipate shida wanapokuja. Kwa hiyo vitu kama hivi vinasaidia pia uchumi wetu kukua, kwa sababu namba ya wageni inaongezeka na wanaweza kuja kwa urahisi zaidi katika nchi yetu, na pia wanajivunia, na sisi wawekezaji pia tunajivunia kuona jinsi gani kwamba nchi yetu inaendelea na miundombinu inayotuzunguka inakuwa mizuri, inaweza kusaidia kuongeza idadi zaidi ya wageni wanaokuja.
Ujenzi huu wa bandari kama ni fursa kwetu sisi, ikiwezekana, ili tupate sehemu mwafaka za kuweza kuweka kazi zetu na kudisplay, badala ya kuonyesha zile kazi mahotelini tu zikaishia kule. Kuna kila sababu ujenzi wa maboresho ya bandari kupitia Rais wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi alione hili kama ni wazo mwafaka kwetu sisi, likienziwa itaweza kutubeba na kutufikisha mbali kabisa, kwa sababu mimi ni mwalimu, lakini tumetengeneza vijana wengi ambao wako tayari kuja kuendeleza katika tasnia hii.
Hii sehemu inaitwa Maruhubi jina lake, na hii ni bandari kubwa sana. Kwa maana hiyo, mtu wa aina yoyote unayomwambia kwamba nipeleke Maruhubi, kwa maana hiyo yeye anakupeleka moja kwa moja mpaka hapo. Ujenzi wa bandari unaweza kuleta manufaa kwa sisi, kwa vijana, ili kuweza kuimarisha katika ajira tofauti tofauti. Azidi kuendeleza zaidi kutengeneza bandari vizuri, aweze kutunufaisha na sisi wenyewe kama wenyewe.
Mtazamaji, ni kishindo cha awamu ya 8, kishindo cha Dr. Mwinyi kupitia taasisi ya Ofisi ya Rais, ufuatiliaji na usimamizi wa utendaji serikalini PDB, kushirikiana na TBC, bila kuwasahau wadhamini wetu ambao ni Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ Ikhlas. Tunakuambia kishindo cha Dr. Mwinyi, na hii ni bandari ya Maruhubi, bandari ambayo itakwenda kuwa tiba ya makontena ambayo yanatua katika bandari mbalimbali hapa visiwa vya Marashi Karafuu Zanzibar, lakini pia bandari ya Mpiga Duri ambayo itakuwa ni bandari ya abiria, bandari ya kisasa kweli kweli. Hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi.
Ukitizama sasa hivi hii miradi ambayo serikali inaitekeleza, Zanzibar tayari inafunguka sana kiuchumi. Kwa mfano usafiri na usafirishaji wa mizigo, meli za nje zinazokuja, tukiwa na bandari ya Mangapwani ambayo ina kina kirefu tu, tutaweza kupokea meli kubwa Za makontena, meli kubwa za mizigo kwa wakati mmoja. Na lengo letu sasa, meli hizo na mizigo hii inapokuja hapa, sio kwamba itumike hapa tu, lakini itasafirishwa katika nchi nyingine jirani. Kwa hivyo Zanzibar itakuwa ni kama transshipment hub. Hiyo itafungua uchumi wetu kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba miradi hii ya kimkakati mitatu itekelezwe ndani ya kipindi hichi baina ya 2024 hadi 2025 kabla ya Oktoba. Basi hata kama hayatomaliza, lakini angalau tuanze.
Hakika umejionea na wewe mwenyewe umeshuhudia kile ambacho kinaendelea hapa Zanzibar. Karibu ujionee, yapo mengi, sekta mbalimbali. Tumeanza kugusa sekta tu ya bandari, lakini pia tutakwenda kwenye afya, elimu, barabara na kujionea yote hayo. Kishindo cha Dr. Mwinyi. Mimi ni Hamisi Holela, hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.
Benki yako kiganjani mwako. PBZ Bank inakuletea huduma ya mobile banking iliyoboreshwa zaidi. Pata huduma hii sasa kwa simu ya aina yoyote, iwe simu janja au kiswaswadu. Kupata huduma hii ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 40 alama ya reli ili kujiunga. PBZ Mobile Banking inakupa uwezo wa kujua salio la akaunti yako, kupata taarifa fupi ama ndefu juu ya akaunti yako. Tuma pesa kwa akaunti zako nyingine ndani ya PBZ. Tuma pesa kwa mitandao ya simu na benki nyingine kwa haraka. Toa pesa kwa wakala wa PBZ bila kadi au kidole. Lipa bili zako kwa usalama na haraka sana. Piga sasa nyota 150 nyota 40 alama ya reli kurahisisha huduma zako. Akaunti yako kiganjani mwako.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na PBZ.